Karibu rafiki yangu. Leo tutazungumza kuhusu jambo muhimu sana katika maisha ya kila siku. Ni jinsi ya kupunguza matumizi ya pesa yasiyo ya lazima ili ujenge mafanikio ya kweli ya kiuchumi. Ushauri huu ni rahisi, lakini una nguvu kubwa ukitumiwa kwa nidhamu. Tuanze na kanuni ya kwanza. Tambua tofauti kati ya hitaji na tamaa. Kabla ya kununua chochote, jiulize swali hili moja. Je, ninahitaji kweli au ninatamani tu? Chakula cha kila siku ni hitaji, lakini kula restaurant kila siku ni tamaa. Kanuni ni hii: kama kitu hakiongezi kipato chako wala hakiboreshi afya yako, punguza matumizi yake au uache kabisa. Kanuni ya pili: andika matumizi yako kila siku. Tumia daftari rahisi au programu ya simu. Utaona jinsi pesa inavyotumika kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo hukuviona kama tatizo. Kitu unachokiandika unakidhibiti. Kanuni ya tatu: tumia bajeti rahisi. Gawanya kipato chako katika sehemu tatu: 50% kwa mahitaji ya msingi, 30% kwa akiba au uwekezaji, 20% kwa matumizi binafsi. Hata kama kipato chako ni kidogo, anza kidogo. Nidhamu ni muhimu kuliko kiasi cha pesa. Kanuni ya nne: epuka mikopo ya kihisia. Usichukue mkopo wa simu mpya, sherehe au vitu vya anasa. Mkopo mzuri huongeza kipato. Mkopo mbaya huongeza msongo wa mawazo. Kanuni ya tano: punguza matumizi yanayokula pesa kimya kimya. Kula nje mara kwa mara, vifurushi vya data visivyotumika au kununua kwa shinikizo la marafiki. Haya ni mashimo makubwa ya pesa kwa watu wengi. Kanuni ya sita: subiri masaa 24 kabla ya kununua. Ukikutana na kitu unachotaka, subiri siku moja. Kama bado unakitaka, unaweza kununua. Kama hamu imepotea, ulikuwa unatamani tu, hukukihitaji. Kanuni ya saba: weka lengo la kifedha lililo wazi. Mfano, kujenga biashara, kuongeza mtaji au kununua kiwanja. Lengo likiwa wazi, matumizi ya hovyo hupungua yenyewe. Kanuni ya nane: chagua marafiki sahihi. Epuka wale wanaokulazimisha kuishi juu ya uwezo wako. Hao si marafiki, hao ni gharama. Kanuni ya tisa: jifunze kusema hapana. Hapana kwa matumizi yasiyo ya lazima, hapana kwa kununua kwa aibu. Kumbuka, nidhamu ni bora kuliko aibu ya muda. Na mwisho, kanuni ya dhahabu: usiishi maisha makubwa kuliko kipato chako. Pesa ndogo na nidhamu ni bora kuliko pesa nyingi na matumizi mabaya. Anza leo. Andika matumizi yako, tumia bajeti, subiri kabla ya kununua. Utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako ya kifedha. Asante kwa kusikiliza. Na ili uendelee kupata masomo mazuri hivi, basi subscribe chaneli yetu na endelea kutufuatilia Instagram na TikTok kwa jina la Maisha Classroom. Karibu tena.